Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, wateule wa Bwana. Hapa naomba tuongelee kidogo kuhusu suala la vikwazo au sababu zinazosababisha mteule akaanguka. Ninavyoongea na wapendwa, kina mama wenzangu, kina dada, vijana, hili ni jambo muhimu tukiwa tukikumbuka. Manake hata mimi mwenyewe nimekuwa nikikumbushwa na nikijaribu kujikumbusha mara kwa mara. Hebu tuombe. Mfalme, tunasema asante kwa nafasi nyingine tena umetupatia kushirikiana maneno ya uzima kutusaidia katika hii safari ya kutafuta njia ile nyembamba ya kustahili kuingia mbinguni na tukaishi maisha ambayo yanakuletea ushuhuda kukuheshimisha. Mfalme, tunakukabidhi vifaa vyote vinavyotumika katika kutoa somo hili, na naomba ukawe nasi hata baada ya somo hili, ili kila mmoja anayesikiliza na pamoja na mimi unanitumia kutoa somo hili tukaweza kulitendea kazi na likazae matunda kwa utukufu wa jina lako. Naomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina. Mpendwa, kuna vitu viwili ambavyo mtu yoyote yule anayetafuta kumpendeza Bwana, hivi vitu viwili, viko vitu vingi, lakini hivi viwili mara nyingi ukikuta mtu ana struggle, anaangukia sehemu fulani, anaangukia dhaifu fulani, ni kama tukisahau maeneo haya mawili. Ngoja nitaelezea vizuri ninamaanisha nini, na pia tutasaidiana maandiko ambayo yatatusaidia. Na kila andiko mimi ningekupa moyo, tukitumia andiko fulani, we nenda soma ile sura yote ili uelewe hili andiko lilitolewa vipi na wewe hapo katika safari yako inakusaidia vipi. Maeneo mawili ambayo nilikuwa nikitafakari hata mimi mwenyewe nikasikia ninasukumwa kufuatilia zaidi, kuwekea mkazo zaidi na kuwakumbusha wapendwa zaidi wale ambao hasa tunaoshauriana, tunaongea mara kwa mara, wanaofuatilia masomo ambayo Bwana anatupitishia kama watumwa wake, watoto wake. Eneo la kwanza, kumbuka kwamba kama mtu hajafanya kitu chochote, litapita wazo. Litapita wazo na mtu atafanya maamuzi. Leo nimeamka, mtu anaweza kasema leo nimeamka hii saa 8 usiku. Naweza nikarudi kulala au naweza nikaomba. Na ninapoomba, ninaomba kwa jinsi gani? Ninaomba ndani ya blanketi, ninaomba nimekaa, ninaomba nimesimama na tembea tembea. Anaweza kaamua nisome neno au baridi kali mno, tasoma asubuhi, tasoma kesho. So unaona katika hiyo process yote imeanzia wapi? Kwenye mawazo, fikra. Na vishawishi vyetu vinaanzia kwenye fikra. Ndicho maana huwa napenda kuongea na vijana, hasa mavijana, mabinti, nawaambia katika mapito yetu ya maisha, mtu ambaye anajiweka hatarini sana ni yule mtu ambaye hawi makini na mawazo yake au fikra zake zinavyoenda. Na huwa nawaambia vijana, ukiona kitu cha kukushawishi, mtu amevaa, binti amevaa njia fulani inakushawishi, tumia mbinu hii ya haraka. Usiangalie zaidi ya sekunde 2. Mimi binafsi, mimi kama mimi, Bwana alishaniambia, sio kwamba hivi vitu vinakuwa ninaangalia vinashawishi, ila unakuta unaangalia dada mwenzio hajavaa vizuri. Matokeo yake unakuta unawaza wazo la kumkosoa, wazo la kumhukumu.
Mimi Bwana alikuwa, Roho wa Mungu alikuwa ananiambia ukwepe kuangalia zaidi ya sekunde 2. Ukishapitisha sekunde 2, lazima kuna wazo litapita kuhusiana na huyo mtu kitu ulichokiangalia. Na kutubu, kama umekosea ni lazima utatubu, utatakiwa utubu. Kwa hiyo nini nafanya? Na huwa nawashauri hasa vijana. Nawaambia epesha macho. Angalia kwingine na ukatae mawazo yako yasiwaze kile kitu ulichokiona. Hapo hapo. Kumbuka una sekunde ngapi? 2. Au chini ya sekunde 2. Hiyo ni mbinu ya haraka. Naweza nikampatia mtu ambaye ana struggle na vishawishi. Mtu kakusemesha kitu amekukwaza, au mtu umemsalimia hajakujibu. Mradi wewe umemsalimia, songa mbele, sema Bwana msaidie leo, inawezekana hajaamka vizuri. Mwingine ndio kawaida yake ya kujibu. Usibebe na wewe mnuno. Ah, huyu anijibugi. Ah, huyu naye Bwana sijui yukoje. Tayari umeshajiongezea kwenye listi kitu cha kutubu. Msalimie. Kuna siku atafunguka, atakusalimia. Mimi huwa nawachekeshaga kazini, wanacheka sababu nakuta mtu unapishana naye. Kila nikipishana naye namsalimia. Wanacheka, sema lakini umeshanisalimia. Nawachekeshaga nawaambia, mimi mama yangu bwana, mama yangu alinifundisha salimia watu wote unaokutana nao kwa siku hiyo. Basi tu wanacheka, wanaendelea. Kwenye swala la fikra au mawazo, ninaomba tafadhali tufungue Warumi 12 mstari hapo wa kwanza mpaka wa 3. Unasema hivi, nitasoma katika jina la Bwana Yesu. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Huo ni mstari wa kwanza. Mstari wa pili unasema hivi, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Na mstari wa 3 unasema hivi, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Mpendwa, tumeambiwa tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai. Tena hii sio tu hai, takatifu. Kwa wale ambao wanajiuliza swali, hivi mtu, hawa watu wanapenda kujiita watakatifu, hawa watu wanapenda kusema eti tuishi kitakatifu. Maandiko, hili mojawapo ya andiko, tuitoe miili yetu. Miili yetu kuitoa dhabihu iliyo hai takatifu, lazima uanzie na maamuzi. Na maamuzi yetu yanatokana na maarifa au information tulionayo. Huwezi kusema mimi Bwana, mimi utakatifu wangu mimi ni kwa staili hii, yaani ninavyoona mimi ninavyonipendeza. Mungu si atanielewa? Mungu si anaelewa? Kuna joto, Takatifu joto, wacha tu nivae sketi yangu fupi, nivae kisinglet, nitoke huko nje. Hata wakiona nguo ya ndani ya juu, si joto. Yaani ni fikra, maamuzi. Lakini mtu anayejua kwamba huyu Bwana Yesu tunayemtumikia, huyu Bwana Yesu tunayemwabudu ana viwango, ana standards. Na standards zake sio cheap, sio za chini chini hizi za ovyo ovyo. Ana viwango maalum. Amezungumzia swala la kujisetiri. Nazungumzia fikra, nazungumzia maamuzi, nazungumzia chanzo cha vikwazo. Mtu akiwa na maarifa hayo, alafu akaongeza tena maarifa. Kuna watu wamefundisha hili somo. Kuna watu wametoa shuhuda zao. Nitaendelea kusema mpendwa, kabla hujadharau shuhuda iliyotoka ukajikuta umemkufuru Roho Mtakatifu, tulia kwanza, tulia.
Wewe tulia. Kama huielewi, acha, iache. Nenda ukafanya mambo mengine. Ukiwa na neema tena utarudi, alafu unamuomba Roho Mtakatifu akufunulie. Kwa sababu lile wazo tu la kusema shuhuda zingine hizi bwana za uongo. Kama yule mtu kweli ameonyeshwa maono kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, una hatari ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Na hakuna dhambi ya hatari, na neno la Mungu limesema haitasamehewa ukimkufuru Roho Mtakatifu. Ninazungumza na wale wenzangu, wale wanasayansi, wale wasomi wale ambao wanasema haya mambo ya kiroho yamezidi, hawa watu wamezidi. Fikra. Kuanguka kwenye zile dhambi sugu, kuanguka kwenye mitihani ya maisha. Kila mtu ana mitihani ya maisha kutokana na tabia ambayo Bwana Yesu ametukuta nayo alivyotuokoa, kutokana na hulka zetu tulizorithi. Inawezekana kwenu kwenye familia yenu mna hasira. Inawezekana kwenu kwenye familia yenu mnasumbuliwa na dhambi ya uzinzi. Labda yani wanaume wa kwenu au wanawake wa kwenu hawawezi kuwa na mtu mmoja, wanasumbuliwa na tamaa ya mwili. Kuna vitu vingine mtu unarithi tu hulka fulani. Ukute kwenu mmerithi ulevi, ukute kwenu mmerithi wivu, kwenu mmerithi nisemeje, maamuzi yasiyofaa katika masuala ya uchumi. Chochote kile kinachokukwaza, unaona hii tatizo mbona linanirudia mara kwa mara. Fikra. Mwingine amerithi kwenu nyinyi ni watu ambao mnadharauliwaga tu bila sababu ya kimsingi. Ni wakusemwa, wakubezwa, wakupigwa mateke. Sasa hapo una uamuzi. Sisi okay, sisi kwetu au mimi napata hili tatizo kwa nini? Jichunguze kwanza, jiweke sawa. Je, kuna jinsi ninavyoenenda au ninavaa ovyo ovyo? Unajua kuna jinsi ambavyo unaweza ukavaa ukaenda mahali watu wakakupuuzia tu, wakasema huyu muhuni tu, au huyu tu mtu wa kawaida tu. Chukulia hata kama unaenda dukani, kuna mivao huku tunaita nini, sweatpants. Yani ukina baba anavaa suruali kama ya sweta nzito hivi za baridi, anavaa hiyo, avae malapa yake, avae na t-shirt yake imejikunja kunja kama imetafunwa, na kofia, avae kofia kile nani amegeuza nyuma hivi kama checkboard fulani. Akitoka nje ya nyumba, hata akienda dukani, akaenda mahali popote pa huduma, watamhudumia sasa na alivyovaa. Lakini angalia akivaa smart, kavaa tu suruali yake ya kaki, huyo baba amevaa t-shirt yake tu ina kola safi, imenyoshwa vizuri, nywele zake amechana vizuri, au kama ana nywele fupi kama mzee wangu hapa, nywele ziko sawa, hana matongo tongo, mdomoni huku hana mavitu amegandia gandia kama vile hajanawa vizuri asubuhi, watamhudumia vizuri. Fikra na maamuzi. Ukishajua sisi kwetu, mimi kishawishi ni hasira, basi tafuta maandiko, ingia maombi, tafuta mbinu. Kuna mbinu pia, mbinu za kupambana na hasira zipo. Kuna watu wamefundisha haya mambo. Sio kila kitu tu ni maombi peke yake. Kuna maombi na kuna hatua za kuchukua. Wengine wanasema ukiwa na hasira count to 10, hesabu mpaka namba 10, 1, 2, 3, kabla hujamjibu mtu. Mwingine anasema chukua pumzi, pumua, pumua, tulia. Mwingine anasema jaribu kuelewa yule mtu hana nia mbaya. Yaani ukiwa una akili ya kusema huyu mtu anayenisemesha hana nia mbaya, ukiwa na hiyo mimi kinanisaidia kwenye watu wa karibu na mimi. Ninajua watu wote walio karibu na mimi kwa kweli wananipenda, wananijali. Wote, wote. Hata wengine wana mapungufu yao, lakini najua wananipenda, wananijali, tena wananiheshimu. Kwa hiyo haijalishi watasema nini ambacho sijakielewa vizuri. Haijalishi labda mzee wangu hapa, saa ingine asubuhi anaweza kaamka mifupa inamuuma kidogo. Unaona ukimsemesha Unaona, ngoja nimwache kwanza. Na mwenyewe atakwambia, sema ngoja kwanza niamke vizuri, sijisikii vizuri. Unamwacha. Unajua huyu kazini, unasema huyu leo hajaamka vizuri. Wapendwa, kazini huku, makazini kwetu huku au huku nje huku duniani, watu wanapitia mambo magumu sana, hawasemi. Hawasemi. Mwingine familia yake inasambaratika, mwingine ana changamoto, mtoto wake hajalala nyumbani, mwingine mtoto wake labda ni mlevi, mme wake ni mlevi, mme wake anatumia madawa, mme wake labda anatoka nje ya ndoa. Wengine kwenye hii mitandao na masimu amekuta mme wake anaangalia picha chafu. Vitu kama, watu wanapitia mambo mengi. Mwingine haya mambo ya maisha siku hizi za mwisho, hajui kesho wataishije, uchumi umebana. Sasa nasema fikra, mawazo. Ndicho maana tumeambiwa ukiwaza kwa mimi natakiwa nijitoe mwili wangu dhabihu iliyo safi, mtakatifu ya kumpendeza Mungu. Wazo langu kuhusu mtu linampendeza Mungu kweli? Tunaambiwa tusifuate namna ya dunia hii. Namna ya dunia hii ni vurugu, ni stress, ni tension, ni kukimbizana na maisha tu. Yaani nataka ukimbizane na maisha, umpe Mungu asilimia ndogo. Wakati inabidi tumjaze Mungu, huku tunapambana na maisha. Tumjaze Yesu zaidi. Tujaze neno zaidi. Hapa tunaambiwa tufanywe upya nia zetu. Haya ni maombi ya kila siku. Bwana Yesu, leo nihuishe upya nia ya moyo wangu. Nihuishe upya. Nipate kujua hakika mapenzi yako ni yapi. Hapo unaomba kutumia mstari wa pili hapa, wa Warumi 12. Jinsi ya kukupendeza, jinsi ya kuwa mkamilifu. Hayo ni maombi. Hayo ndio ambayo mawazo yanaelekea. Ukiona hivyo, dhambi zingine hata uthubutu, hata kujihusisha nazo. Yaani hutawala, yani hata wazo, kishawishi kile cha kuwa karibu na kuingia hizo dhambi kitakuwa ni mbali. Kwa sababu mawazo yako, Bwana, hapa nakupendeza, hapa inakuwaje? Hapa leo ninaingia hii sehemu. Ninaomba unisaidie. Huyo mtu. Kuna mwingine kazini wanaruhusiwa kupiga miziki mbalimbali. Anapiga miziki, wanapiga dunia, kelele. Hapo ni mwewe sasa unavuta ile hali ya kutawala mwili wako na fahamu zako. Unavuta nyimbo ya kuabudu moyoni. Kama nyimbo haikuji, unasema Bwana Yesu, ninakushukuru. Niko mahali hapa ni kwa sababu ya neema yako. Asante, umenipa sehemu ya kuja kupata riziki. Bwana, ninakuinua. Hapo hujaomba kimoyomoyo, unaanza kuomba, unaanza kumshukuru Mungu. Unashukuru kwa afya njema. Kuna mwingine hawezi kusimama na miguu miwili, kuna mwingine hana kazi, mwingine hana pa kulala, mwingine hana chakula, mwingine ana ndugu zake wako hospitali wanapigania maisha yao. Unaanza kuwaza. Unaona, ukiwaza mambo ya Mungu, yale yaliyokuzunguka huyasikii tena. Hutasikia maneno ya zile nyimbo kwa sababu akili yako imefocus kwa nani? Kwa Mungu. Una focus kwa Bwana na una focus kwa ile kazi, shughuli unayoifanya wakati ule. Uko nyumbani, watoto wanacheza, wanapiga kelele sana. Unasema Bwana Yesu, asante, angalau watoto wangu wana afya. Japo leo wana kelele kidogo, kichwa kinaniuma kwa ajili ya kelele, lakini nashukuru wana afya njema, wanakimbia kimbia. Nipo ninatakiwa leo nifanye 1, 2, 3, 4, naomba unipe neema, unisaidie. Nianzie kipi? Natakiwa kupika kitu fulani fulani na fulani, na natakiwa kufanya usafi, natakiwa kufua, Natakiwa mtoto fulani anatoka shule saa fulani, nimsimamie afanye kazi ya shule. Huyo ni mama wa nyumbani. Unamuinua mume wako kule aliko. Si umeona? Unajikuta fikra zako umemvaa Yesu, unatembea katika njia ya Bwana inayompendeza Bwana. Ndipo hapo utaanza kusikia Roho Mtakatifu anaanza kukusemesha anayopaswa kukuambia. Mstari wa 3 tunavyoambiwa, kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita inayompasa kunia. Tusijiinue sana. Katika hii safari ya utakatifu hakuna atakayefuzu mpaka Bwana Yesu atakapokuja. Hakuna atakayekuwa amefuzu, ni mshindi, ni fundi, mpaka siku aidha Bwana atuite mbele ya kiti cha hukumu au unyakuo ufike. Hakuna.
Kila siku ukiamka unaomba, neema zake ni za milele. New mercies every day. Tunakuwa wanyenyekevu. Unapenda, sio kwamba tusiwe na malengo ya maisha, kuwa na malengo. Kuwa malengo ya kuboresha maisha yako, kila unachokifanya kiwe chema, kizuri, kinachompa Bwana utukufu, kinachomheshimisha Kristo. Lakini tusipende kunia mambo makubwa kupita kiasi. Kama tunaona inasema kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kama imani yako unataka ujenge gorofa, mpendwa, sio dhambi. Kama imani yako unataka uwe na shamba, uongeze shamba lingine, sio dhambi. Mradi utendi dhambi, utumii njia ambazo sio halali, mradi haumdhulumu mtu, mradi haupunguzi muda wako na Bwana, muda wa maombi, muda wa kushuhudia, muda wa kusoma neno, sio dhambi. Unataka imani yako, unataka usome mpaka PhD, ni kitu chema, mradi isikuingilie uhusiano wako na Bwana. Hapo nimezungumzia njia mojawapo ambayo inafanya mtu, inaleta vikwazo kuanguka. Njia ya pili inahusiana na hiyo ya kwanza, ni kutokuchunga vyema muda wetu, kutokuwa makini na muda wetu. Twende kitabu cha Waefeso 5 kuanzia mstari wa 15. Nitasoma katika jina la Bwana. Mstari wa 15 unasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Mstari wa 17, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mpendwa, muda wetu, hakuna mwanadamu, sijui kama yupo, labda yupo, ila ni wanadamu wachache ambao hawatajibu mbele za Mungu kwa jinsi wanavyotumia muda wao. Kila mtu atajibu. Unajua, inasemekana hivyo, adui anaelewa siri hii kwamba kila mwanadamu atahukumiwa sawasawa na maandiko yaliyo ndani ya kitabu hiki cha Biblia. Sasa kama tumeambiwa tuangalie jinsi tunavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima. Ina maana unajiuliza, je, mimi nimemuomba Bwana anisaidie? Nimemuomba Bwana hekima kama neno la Mungu lilivyosema? Nimeomba hekima jinsi ninavyoenenda? Kila mtu ana jibu lake. Muda wanadamu tunaibiwa na maamuzi yetu wenyewe. Kumbuka nimesema pointi ya kwanza ni fikra na maamuzi. Ukiwa huna maarifa kuhusu kutumia muda na umuhimu na thamani ya muda, hutajali swala la kutumia muda wako vizuri. Hutajali kutafuta mbinu za kutimiza mambo yako unayotakiwa kutimiza kwa ufasaha, efficiently. Kwa ufasaha, kwa usadifu. Mungu anisaidie nitumie neno linalofaa. Yaani unajua muda tunaibiwa. Tunajiibia muda sisi wenyewe. Na muda ukienda haurudi. Tulikuwa tunazungumza na mpendwa mmoja, tulikuwa tunashauriana tu mambo ya Mungu. Akasema, mama, unasemaga muda 10%. Tulikuwa tunazungumzia mafundisho mazuri sana yalikuwa yapo sasa hivi, hata sasa hivi kwenye channel ya Shuhuda za Kweli kuhusiana na mabwana wawili. Mtumishi wa Mungu alisema tunatakiwa tujitahidi tufikie viwango vya kuomba angalau masaa 8 kwa siku. Na akafundisha vizuri kwamba sio lazima masaa 8 kwa mpigo, sio kila mtu ana muda huo, ila ukigawa kuanzia uamke maombi yale ya usiku wa manane, ukaomba maombi ukiamka asubuhi, ukaweka zile alamu za masaa matatu matatu tunazosemaga zile, ukijumlisha mpaka imeisha masaa 24, yanaweza kufika 8 au karibia 8. Ndio maana yake.
Kwa sababu saa ya ibada kama ibada ya nyumbani, una muda wa kusifu, muda wa kuabudu, muda wa kusoma neno, hivyo. Kwa hiyo mtu akiwa sio makini na kutumia muda wake, utajikuta umeng'ang'ania kwenye simu, unaangalia machati, unaangalia Facebook, unaangalia Insta, unaangalia sijui nini, sijui Twitter, sijui na nani na nani na nani. Unapoteza muda, na katika kwa kufanya hivyo unajichafua. Unajikuta unaangalia vitu visivyostahili. Kama unaingia kwenye magrupu haya kwenye Facebook, una nia fulani. Ingia, chukua mafundisho unayochukua, shiriki mafundisho unayoshiriki, soma masomo unayosoma, salimia wapendwa, ukimaliza toka, kafanye kazi nyingine. Tumeambiwa hapa tuukomboe wakati. Je, mi huwa najiuliza, nimeukomboa wakati? Nisije nikahukumiwa kwa hili andiko, nimeukomboa wakati? Mtu unaukomboa vipi wakati? Kwa kutumia muda wako vizuri. Kutumia muda wako vizuri. Yaani hata malaika wako anavyoandika, Bwana Yesu akikuuliza, unasema kwa kweli nimejitahidi kutumia muda wangu vizuri. Umeshuhudia watu wangapi? Umeshiriki neno la Mungu na wangapi? Umeombea wangapi? Kuna mwimbo hapa tunapenda kuimba, wanasema only what you do for Christ will last. Ni kile tu unachomtendea Bwana ndicho kitadumu. Mengine yote ni mapito tu ya maisha, inabidi tushughulike na mambo ya maisha. Lakini hayatatufuata. Hayatatufuata kutuongezea point za kutusaidia kuingia mbinguni au kumsaidia mtu, kama sio kuingia mbinguni basi maisha yake yakawa nafuu hapa duniani. Tumeambiwa mstari wa 17, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tutafahamuje mapenzi ya Bwana kama hatusomi neno lake, hatumtafuti? Mstari wa 16 tena unasema zama hizi ni za uovu. Hii yani hakuna mtu asiyejua hili. Hata watoto wadogo wanajua. Japo sio kwa kina sana, ila wanajua. Zama hizi ni za uovu kweli kweli, sio mchezo. Ndicho maana huwa nasema ukiangalia taarifa ya habari, angalia ujue kinachoendelea, pia chukua point za kuombea, mambo ya kuombea. Isitokee machafuko yanayotokea ni kwa sababu watu wa Mungu hatujasimama nafasi zetu tukaomba. Ndio maana katika maombi yetu tutumie Zaburi 90 mstari wa 12. Inasema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Unaona Wakolosai mstari wa 4, samani, Wakolosai 4 kuanzia mstari wa 5 imetuambiaje? Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema. Samahani hapo kwa kustambo kwenye neno la Mungu. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Tumeona jinsi tunapaswa kuenenda. Kumbuka hapa, kufanya yote, kutimiza haya, lazima ufahamu wako uwe makini. Lazima ufahamu wako uwe makini na unachosema, unachowaza, unakoenda, yote hayo. Tumeambiwa tutunze mawazo yetu. Nitamalizia na kusema kwenye Wafilipi 4 mstari wa 8, inabidi tutumie hii kuomba na tukariri na tujirudie rudie. Hatimaye ndugu zangu, inasema mambo yoyote, nitasoma katika jina la Bwana. Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Haleluya. Hapo ukifuata haya yote niliyosema, kule kuanguka kwa kurudirudia rudia, maeneo ya changamoto katika hii safari kuhusiana na tunavyotembea na Bwana, Yatazidi kupungua. Yatazidi kupungua. Kumbuka hii ni safari, hatua kwa hatua, siku kwa siku, viwango hadi viwango katika Bwana. Na ukijua kwamba Bwana Yesu alikuwa ni mwema, akasema atatuachia Roho Mtakatifu wa kutusaidia, wa kutuongoza, wa kututia nguvu. Hivyo ubarikiwe sana kwa kusikiliza mpaka hayo. Haya niliyokushirikisha, tafadhali fundisha na watoto wako, fundisha dada yako, fundisha ndugu yako, fundisha wadogo zako, ili Bwana Yesu apate utukufu, ajitwalie wale walio wa kwake, ili tusikute tuna hatia yoyote wala kuwa na mawaa yoyote ajapo tena kurudi kuchukua wateule wake. Bwana, naendelea kukuombea kama msikilizaji wa masomo haya, naendelea kukuombea kama ulishajiunga na kundi letu la Jesus Reigns au makundi yoyote, naendelea kukuombea kama mteule, kama ni mtumishi wa Bwana. Wote nawaombea, huwa nawaombea tu wote. Bwana Yesu akubariki na asante kwa kutumia muda wako kusikiliza. Naomba somo hili likakae ndani yako, likazame vizuri na likazae matunda. Ubarikiwe sana. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Ubarikiwe sana. Asante.